Guys, welcome back to my YouTube channel, this Man Collo, and it's all about Talk with Man Collo Show. Kama kawa tunasemanga shukran tukianza na pia tukimaliza. Manze imekuwa very long time kidogo, been busy kidogo hapa na pale, but it has gotten to my attention that pressure imekuwa ikimount, especially back from home. Wamkoro wamekuwa hard na very tough na mimi ever since. Na waelewi hii kitu mambo na love ni kitu yenye you don't push or unalazimisha nayo mtu, ni kitu inakuja kienyewe. Umefika wanasema, oh, they want a baby from me, and now baby anatoka wapi, eh? Recently I told you about my new girlfriend, and my new girlfriend hayuko around. Hayuko around, ni mtu ambaye hako around, lakini ni akikuwa watu najua tu, akikuwa tu mtamuona pia, but imekuwa ikileta shida, the pressure imekuwa kwa hata mimi sijui nitafanya nini. I was also expecting my brother anytime soon hapa alikuwa aingie aniambie what is not happening, because jana tumeongea naye alikuwa na very bad, so I decided to make a video so that pia you mafans mmekuwa mkifollow story yangu, you be updated on this story. Imekuwa very tough kwangu, ni very tough na mimi sana sana. Yeah, what happened happened, she left, we departed, amegrow, ameendelea na maisha yake, the baby is good, is doing fine. Yes, I've wasted a lot of years. Yes, this is my eighth year, but good things takes time. Ama mniaje, mnipe advice. See, good things takes time yawa. Eh? Mimi nitaenda nilazimishe vitu ambayo sijui is under my control. Ai. Mimi nitafanya nini? I think kuna mtu kwa nini? Yes, come. Ingia. Yes. So mimi mnataka mnifanye nini? What should I do? Oh, niaje?
Poa sana.
Hey.
Siku mingi bana.
Siku mingi.
Sana sana. Uko?
Kaa chini tu. Kaa chini.
Asante.
Uko aje lakini?
Niko poa. Niko poa kabisa.
Najuanga wewe ni kuona kuna maneno mabaya ama mazuri. This time I hope ni kitu ambayo si italetea shida mingi.
Ni maneno, haiwezi kosa kukuletea shida.
Eh?
Ni maneno kabisa.
Unajua
Sijui niambie.
isikuwe hope kitu ya home na maneno ya maparo.
Mbona? Na
Because I'm just tired na kila kitu wananipigia simu wananiambia mimi nitatoa mimi nazanga. Nitatoa mtoto wapi?
exactly hiyo ndio kenye imenileta hapa.
Ah ah.
Eh?
Tukue nini? When ni brother, lakini when you are my bro, but kuna vitu zingine unafaa understand. Unafaa understand. Ndio umetoka college juzi. Ndio umetoka kwa college juzi na uelewe mambo na maisha.
Kuanda.
You don't know. You don't understand.
No.
Do you, okay, oh, kuna girlfriend.
Yeah, I'm dating.
Are you dating? Sawa, you're dating.
Yeah.
Mna date. Una plan kumuoa lini?
As soon as possible. If you cannot make my mom happy, I will do so.
Sikia who speaking about making mom happy. You see?
Wazee,
No, you are the person mwenye alikuwa kipush on. Unaambia, oh, brother yako kwa bro mkubwa kwa huko tu town. Bibi wa kwanza alienda amekaa tu. So kwani mnataka nifanye nini? What do you want me to do? I'm trying. What do you want me to do?
uliachana na Mama Michelle ukanyamaza. Hadi wazazi wanashindwa. Kwani huyu Mama Michelle alikuroga usipate bibi mwingine?
No, it's not about kuroga nani.
Nini shida iko wapi?
Bro, si mambo na kuroga.
Shida iko wapi?
Ni hata mimi najaribu.
Hapana.
Sasa unataka mimi, what do you want?
Wazazi wanataka uone mjukuu bwana.
Si mju. This is the kind of pressure mimi sitaki.
Hapana. Hadi naambiwa siku hizi sasa unapigiwa simu sasa ushiki, unalenga simu. Labda hata kuna maneno ingine unalenga. Hapana. Si poa.
Cheki. Yaani waambie wazazi if kama hawezi tulia na wanielewe. This year imekuwa very tough na mimi.
Na hii mambo ya kukuelewa, watakuelewa hadi lini? Ulianza kuisema lini?
Wacha nikwambie, this year imekuwa very tough na mimi.
Tough as in?
Even these people know it has been tough with me. Now na mimi siwezi toka tu from one relationship niingie boom kwa another relationship na you know inside me bado sijapona. You know very well.
You just can't come unatoka from anywhere nowhere unatumwa na wazazi because they know you are their favorite. You are their favorite.
No, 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 hapana, hapana.
Wewe ni favorite yao, si ndio? Alafu nakuja kwangu,
Mi nimekuja nimetuma nikuulize au ushiki simu, you are not responding to any call, you are just there. Utafuti ai.
si ni story ya kuoa na kupata mtoto. You know, a relationship si kitu unatoka tu, si moyoni waambie ndoa za siku hizi si ya kama kitambo unakuja wanabeba mtoto, yani ukiona ni dem ndio ule mimi napenda ule, unaambia wazazi wa wale wanaenda wanamchukua na wanakuletea. Siku hizi ni watu wameomoka. 21st century. We are in a 21st century, watu wameomoka. Unasikia? Tumeomoka.
Hey, hey.
Huwezi enda tu unakatia dem from nowhere and then boom, unamwambia kuja nikuoe nikupe tupate mtoto na wewe. It can't happen. Not in this
Just respond.
civilized nini, in this nini.
Labda wamepata mwingine huko, wanataka labda kama umeshindwa kupata.
Oh, wanipe wanitafutie, si ndio? Hao ndio jo wang yo donge gine jo wang yo gidwa dwaro na donge.
Hey, katek tan tumnade.
No, I'm not going.
Kama ni ngumu atafanya aje?
Ah, ano kaiye dhi nyisgi I'm not going to accept anything. They give me time. I'm still getting my well na najaribu kujiweka vizuri, nijaribu kutafuta dem.
Collo, Collo, unajua malimama ametoka na wewe. Eh? Yeye ndiye anajua mbona anakuambia anataka kuona mjukuu. You don't know what can happen hapo mbele. Eh? Mbona usimsikize? Si ulisema umepata girlfriend mwingine, kwani ako wapi? Eh? Hadi nimekuja hapa nione hata girlfriend hapa ndani. Sioni mtu, sioni msichana. Eh?
Ang'o mokeli ka? No, ang'o mokeli ka? Ibiro wala oda dong.
Hapana. Tulia. Mimi nimekuja ku
Just go. Enda tu.
Eh?
Mimi wacha nikwambie kitu moja nani, na siku moja utapitia. Tusikosane juu ya hii story. Kwani wewe ndio okay. Ukitaka kuoa upate wajukuu, enda uchukue girlfriend wako, mpate naye mtoto apate wajukuu waone. But hamta ni pressure, niko na mashida zangu kwa nyumba yangu. I have my own problems that I'm still naona vile nitazi nini. Alafu nakuja kuniambia ati ni oh sijui nitafute dem, nioe haraka haraka nitafute mtoi. Kisa na maana tu wazazi wanataka mtoto. What you're a man also. Enda upeane mimba huko kwa ule bibi wako wapee mjukuu. I'm not going to nini. Under my nini. Kwanza enda. No, I'm not going to accept anything.
Kwani unanifukuza? Unanifukuza kwako?
Yeah, inaweza inafikia hapo. Wewe ni bro wangu, yes, but ikifikia hapo you just have to go. No, unafaa tu uende because I'm not going to sita tolerate nonsense kama hiyo.
Which nonsense is that? Nonsense gani sasa?
Mnakaa chini mnaweza kuuliza ati mbona sijaoa, mbona ati imekaa. Kwani niliachana na Mama Michelle?
Hapana. Kwani
When did I leave Mama Michelle? Tulidepart ways lini? Niambie. Ilikuwa which month?
ilikuwa karibu sijui ni mwezi wa 6.
So, mwezi wa 9, with all the pains, growth, agony yote yameniletea, ni move on within 3 months.
You have been missing, you are not talking with the parent. Hiyo ndio shida sasa. Haushiki simu.
When?
Eh?
From when?
Mi nimepigiwa simu ati.
Mimi niliacha kushika simu ever since they started pressuring me, I mean, na mtoto na story ya mtoto na bibi mwingine.
So mi nauliza
Sasa mimi kwanza ni mbango, mimi ni bank ambayo nimepanga wasichana hivi, huyu akitoka ninaenda kuchukua mwingine naoa.
na si wasichana wako. Na si wewe ndio ulisema vizuri, ushapata sasa ni tena ushapata dem but ukaenda ukanyamaza. Sasa wanashindwa.
Wogi, wogi.
It's okay. Umenifukuza leo. Na shida bro.
Na next time kama huna kitu ya maana kuniambia, usiwahi kuja kwangu hapa. Don't try, don't ever try.
Haina shida, ni sawa.
Heshima isikose, yeah, heshima isikosekane juu ya story ya hii mambo na nini.
Huku ni kwako.
It's something that mnipe time. Mnipe time. I'm not going to kaa chini kila saa tukiongelea mambo na oh sijui nini nini oh zi mara nini nini. No, I'm not going to tolerate such nonsense. Umwambie na umwambie, kaa hivi chini kwanza nikwambie. Yaani umwambie msichana si kitu unapata tu hivi unaenda unapata msichana kuja kuja tupate mtoto. No, it can't happen.
Na mbona wapigii simu waambie?
Nishajaribu kuongelesha parents. I've tried my level best I can. Hawasikii.
Nimejaribu. I'm still healing from the first massacre nililetewa. Sitaki ku make the same same mistake nilifanya na wao walinipea that advice. The same same mistake ndio tena wanaendelea kunipush nifanye. It's not going to over my dead body. I rebuke it in the mighty name of Jesus. Over my dead body. I'm not going, not me. I'm not going to do that. The same same mistake mlinifanya. Ilikuwa mimi sikuwa even nilikataa. And even I said we go and do DNA before. I said that was not my baby. That muka ni pressure nika push. I've wasted a lot of years. Nime waste a lot of years. 8. Yes, I've taken the baby with acceptance. Na kwa moyo wangu.
When you were marrying Mama Michelle, I was not there.
After 8 years, yeah, oh, yes, but nakuambia kitu ili happen ndio sasa ukae chini ufikirie kupush push na kutangulia kuharakisha vitu si poa.
Mi si
Unakuwa kibelembele, it's not good. You never know. Ujui kitu ilifanyika.
Collo.
Yeah, ujui kitu ilifanyika. So you just shush, shush, shush.
Sawa.
Na uulize next time kutuma kwangu waambie iko hivi na hivi na hivi, you tell them. Mimi siwezi fanya another mistake yenye ilifanyika. And that's the reason nyinyi wazazi mnatufanya aje. You are the people wafanya hata siku hizi tunakuwa kwa relationship nini, tunaingia kwa relationship tunaoa mabibi ambayo wanatusumbua. We are getting a relationship because of pressure wazazi.
Collo, mi nilitumwa na kama nimekuudhi,
Nini unataka? I always said money. I always talk, but story na kuja kuni pressure nioe after making, once bitten twice shy. Na siwezi kubali nifanye another mistake, munipe time. I'm going to find the right person. Na nimekuambia, nimesema niko na mtu ni vile hayuko around.
it's okay.
Yes, na just be contented with that. Hayuko around. Hayuko. Yes, hayuko.
It's okay. Nimekuelewa, nimekusikiza, nitawaambia.
Hamtakuwa mnani pressure. Yani wakati ambayo nataka kunona kidogo nakonda tena, naenda kunona kidogo. Sasa hivi nilikuwa najaribu kuleta kidogo, niangalia, mnaanza tena nipone ni nini? Eh?
Ni sawa, ni sawa, nimekusikiza. Nimekusikiza.
Mimi sitakubali.
Nimekusikiza. Hope sijakuudhi mahali.
Waende waambie tu iko hivi.
Eh.
You know when unanifika unanifanya nikasirike. Just let them give me time. Wanipe time. Wanipe time. I choose wisely. Because hata mimi naniuma at the time is going. Masiku zinaendelea kuenda, years in years. Zitafika soon. Nasikia tu nimefika in my 40s. Na sijafika nini, maybe hata sina mtoto, hata sina bibi. Give me time.
It's okay.
Give me time. I'm still working on it. Wewe waambie na unarudi home. Najua ni Christmas unaenda kuenda kwa nyumba, mimi sitaenda. Just tell them they give me time.
It's okay.
Yeah. Vitu mzuri hupelekwa polepole.
I'll talk with them.
Yes, waambie.
Nitaongea nao.
Yeah, na next time kuna vitu zingine before you ujiingize kwa maneno, you need to know what is right and what is good. Hey, iko hivyo tu, hakuna ati nini, iko hivyo.
Nimesikiza. Nimesikia.
Hiyo ingine tutaongea nyuma ya kamera, lakini you don't need to push me. My decision is mine.
It's okay.
Sasa wewe kuna umesema kuna girlfriend.
Niko naye.
Unapanga sasa hivi uambiwe kuambiwa oa kesho. Ah, no, we just be frank, we just be fair. Uambiwe oe kesho.
Eh.
Umejipanga?
Bado.
Are you ready even to kusema tu kweli, are you ready?
I'm not.
Alafu so mimi ndo niko ready, mimi ndo kupressure, si ndio?
Well, at least you have some steps.
Because I'm always, it's not about step, it's about how ready you are. Na mkiingia how you can face all the challenges. Wacha nikwambie wewe ni kijana mdogo and I'm going to give you free advices. You don't get into a relationship in that manner. Tunajaribu kunini? Hatuwezi ingia tu, tunaingia tu hivyo hivyo. We can't. You just have to plan, unakaa chini unasema now I'm ready. Na uangalia, unajua hata reason why kuna kuanga na kitu inaitwa dating, kujuana kwanza. Dating is kujuana. Na kama mtaenda mfanye wedding, kuna kitu inaitwa aje hii ya mwisho mwisho hii. I'm not good in that, but najua kuna kitu inaitwa courtship, yeah, courtship. Hey, Mna court, you know each other. Utakuwa unaleta, kumbe umeleta ninja. Umeingiza hivi pap ninja na kugonga gonga kwa nyumba. You must have to get to know the kind of a person you are related to. You are getting inside or getting in a relationship with. Huwezi uingia tu hivi ati oh, that is a girl. Ni hivyo. Wewe you know you have a girl now. Vile mko, you know that is the vile mnapendana hivyo bado mjaoana, wacha muoane ndio you'll know the other side of your girlfriend. Mshaikaa chini kwa juu yake. Eh? Wewe unaona tu hiyo smile. Yeah, hey baby, hi. Your part unajua tu. You don't know the part akikasirika. That's no, you know ladies, you don't joke with the ladies. You don't joke with the ladies. You just have to know them. Hey, mnipe time. I'm looking, I'm trying. Even mimi kwani mimi I know I have feelings. Yes, I know I need to nini, but mnipe time. Ni sawa. I think hiyo information imekunini na unubaki na hiyo.
Ni sawa. It's okay.
Hey, you go and tell them that way. You are not going just to pressure me anyway. Yeah, my guy, you don't need mwanaume boy child, you don't need to be pressurized. Kama wewe umeamua you are dating, wewe bado date, date tu until that day you are ready. And that's the relationship, that's the reason why so many relationships, so many families are breaking because of peer pressure. Pressure from home, our family, our parents. Na to push into something like maybe tunakuja tuna regret baadaye. I'm not going to accept that. I'm sorry kama nimekubo, yes, but ni hivyo ni hivyo. Na uwasalimie. That's the reason why that ni one month tu sijaongea na wao. Ni one month. And the reason why, but nimekuwa nikuwatumia pesa, nimekuwa kwa nini? But the only talking to them nikijaribu kuleta kitu ya mnini wananiambia bwana kuoa. Unaleta mjukuu lini? Hata nioe leo, mjukuu anaweza patikana hadi waone. Kupata tu mtoto ni 9 ndio mtoto atoke 9 months. Tuonane.
It's okay. Have a good day.
Yeah. Yeah. Unafunga mlango nyuma yako.
Yes, sir.
Ala, tutashinda tukifanya nini anytime najaribu kunini something comes. No, it's bad. I'm not going to take it for nini. Anyways, thank you for sawa, we'll talk and it's going to be good. Just keep subscribing manzi. You can give me advice pale chini.